The Bethel TV, the power of revival. Stay tuned.
Mimi ni Apostle Willy Akio, askofu mkuu na muasisi wa makanisa ya Bethel Calvary Church Tanzania. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumza siku ya leo, jicho la askofu kwa ujenzi wa jumba la matamko Kisongo. Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2023, kuna mambo mengi kabisa ambayo jicho la askofu limejionea, limechunguza na limejihakikishia, ambayo hatuna budi kuyazungumza ili kuyaweka sawa kwenye rekodi kuhusiana na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, mambo ambayo ameyafanya kwa mwaka huu kwa uchache. Nasema ni mambo mengi kwa sababu sio rahisi sana kuyataja yote ukilinganisha na kwamba kila inapoitwa leo Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie anafanya mambo mengi sana, anafanya mema kwenye jamii na amedumu kufanya hivyo. Lakini ninapozungumzia mambo ni kama vile ambavyo pia tunaweza kukumbuka kuna swala la ujenzi wa kanisa la Lemguru ambako pia alinunua hata na barabara pia. Ni kazi ambayo aliifanya yeye kama yeye, lakini hatutasahau kutembelea soko pia la Samunge na msaada wa shilingi milioni 100 ambayo tumezungumza swala hili sana. Ni miongoni mwa masuala ambayo yamejiri katika mwaka 2023. Na pamoja na kudumu kusaidia watu wengi sana mitaji, tukiwakumbuka pia wamama ambao walisaidiwa mitaji wakati ambapo walifanya ziara pale Arkatan, na watu wengi amedumu kufanya hivyo, kusapoti vikundi mbalimbali, kusapoti mtu mmoja mmoja, kuwapa mitaji, vyombo vya usafiri na kuwaondoa watu kwenye biashara mbaya na kuwaweka katika biashara zilizo nzuri pia. Hayo mambo ni mambo mengi sana ameyafanya kwa hakika kwa mwaka wa 2023. Unless mtu awe amefumba macho yake ndipo hawezi kuyaona haya, lakini jicho la askofu liko macho sana, linayaona mambo haya, na ndipo lazima kinywa cha askofu kizungumze. Leo zaidi jicho la askofu linajikita sehemu moja muhimu sana, nikimtofautisha na manabii wengine waliomtangulia hasa katika Biblia. Na kwa haraka tuone mifano michache tunapozungumza kwamba nataka kumtofautisha Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie na manabii wengine ambao walimtangulia katika Biblia. Ninaweza kuangalia mifano kwa uchache sana. Ukiangalia hasa katika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza, ukiangalia nabii Hagai mlango wa kwanza utagundua kitu fulani. Nasema wakati huo Hagai alijiwa na neno la Bwana kwa sababu kulikuwa na shida katika nyumba ya matamko wakati huo. Kulikuwa na shida kwenye nyumba ya ibada ya nyakati hizo. Na sasa nabii Hagai alichofanya, wao wakiwa na Mungu kwa nyakati zao, nabii Hagai wakiwa na Mungu kwa nyakati zao, waligombana na watu kuambia kwamba Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa unaweza ukaona kitu kama hicho kwamba nabii Hagai yeye alipokea neno la Bwana na kuanza kuwaagiza watu kwamba wao wajenge. Kwa hivyo alitabiri na kuwaagiza watu wajenge nyumba ya Bwana wakati huo. Unaweza ukasoma katika Hagai moja ukagundua kwamba Hagai yeye hakuchukua jukumu la kwenda kujenga nyumba ya Bwana, lakini kwa neno la Bwana aliwaagiza watu na akawaambia, pandeni milimani mkakate miti ili muweze kujenga nyumba Bwana aweze kukaa. Huyo ni mtu mmoja ambaye ni Hagai. Lakini tunapoendelea, kuna hekalu la kwanza lililojengwa kubwa sana. Sulemani alijenga, na alipojenga hili hekalu Sulemani, unaweza ukagundua kitu fulani, hakutumia mali zake. Pamoja na kwamba alijenga hekalu la kifahari, hakutumia mali zake. Lakini unajua baba yake Daudi alikuwa ameweka mali zote za kujenga lile hekalu chini. Na sasa yeye alichokuja kufanya, Alikuja kujenga tu kwa kutumia mali ambazo baba yake alikuwa amesha invest kila kitu. Ukisoma Biblia unagundua kwamba kila kitu kilikuwa kimeshawekwa tayari kwa ujenzi wa lile hekalu na Daudi mwenyewe kabisa. Lakini tuangalie mfano wa Elisha pia. Elisha mwenyewe alipokuwa mahali kwenye nyumba ya matamko akiwa na wana wa manabii, unaweza kugundua lile jengo, ile nyumba walikuwa nakaa, ilifika mahali ikawa ni ndogo sana. Na kitu cha ajabu sana, pamoja na nabii mkuu Elisha kwamba alikuwa anafanya mambo mengi sana, lakini hatuoni mahali popote alipo ambapo pame mention kwenye Biblia kwamba yeye aliona kero kwa ile nyumba au aliona kwamba haitoshi. Lakini tunachosoma ni kwamba wana wa manabii walimfuata Elisha na kumwambia, hapa tukaapo ni padogo, nyumba imekuwa finyo, tuna banana hapa, kuna hali isiyo nzuri sana hapa, tunaomba sasa tuongeze hili hema. Kwa hivyo wazo likaja la kujenga hema. Elisha alichofanya ni kuwaruhusu waende wakakate miti. Waende wakakate miti, lakini hatuone Elisha akifanya chochote kwa sababu ya ujenzi wa lile hema, isipokuwa tu alipoombwa kwanza kuambatana na wao. Na unajua wale walijitoa sasa wakajenge, na ukumbuke hata miongoni mwa wale wana wa manabii mwingine pia alikuwa anajitoa huko, lakini akiwa na chombo cha kuazima cha mkopo maana yake. Kwa hivyo hata mkopo ulikuwa upo kule ili kujenga. Hii ni mifano michache. Kuna mifano mingi sana. Kwa mfano Musa, ukisoma kitabu cha Kutoka 25, kitabu cha Kutoka 25, ukiangalia pale wakati wa agizo la Mungu kujenga hema ya kukutania, utagundua kwamba Musa anaagizwa na Mungu, lakini mali za ujenzi wa hema ya kukutania Musa aliwaambia watu watoe. Kwa hiyo watu walichanga michango, watu walifanya harambee ili kupata fedha, dhahabu, vitambaa vya zambarau, mafuta, kwa maana nyingine hata bili za umeme, watu ndio walizitoa ili kusudi waweze kujenga hema ya kukutania kwa wakati ule. Tuseme hema ya matamko ya wakati wa Musa, hema la kwanza ni watu walitoa, lakini Musa aliagiza. Tofauti kati ya manabii ambao wamemtangulia mheshimiwa nabii mkuu katika Biblia iko hapa. Tunapozungumzia ujenzi wa jumba la matamko Kisongo, ni jumba ambalo tunakuta sasa mheshimiwa nabii mkuu yeye mwenyewe kabisa ameamua kujenga peke yake. Kuna mambo kadhaa tunaweza tukaiangazia kwamba tukikumbuka hata kuanzia swala la kiwanja, Daudi aliwahi kununua kiwanja wakati mmoja, kiwanja cha Arauna, na sasa ili amjengee Mungu madhabahu. Lakini kuna tofauti hapa, kwa sababu nikivuka hili la Daudi, kuna mtu atasema no, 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 unasahau kwamba Daudi na yeye pia aliwahi kununua kiwanja na akamjengea Mungu madhabahu. Lakini kumbuka kosa la Daudi ndilo lilileta tatizo, kwamba Daudi alifanya kosa likasababisha tauni ikaanza kuwaua Waisraeli, na ndipo mpaka malaika akamtokea na kumwambia, nenda kamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha Arauna ili tauni iweze kuondolewa katikati ya watu. Kwa hivyo kosa la Daudi ndilo lilileta shida, kulikuwa na maafa, kulikuwa na majanga, watu walikuwa nakufa mno. Ndipo akanunua kiwanja cha Arauna na kuinulia Bwana madhabahu pale. Sasa tunapotofautisha hawa na mheshimiwa nabii mkuu, tunagundua kwamba nabii mkuu bila tauni, sio kwamba kuna kosa lolote, lakini tunaweza tukagundua eneo hili ananunua kiwanja yeye, kiwanja kikiwa hakina chochote, ananunua kiwanja, alafu sasa anaanza kujenga yeye kama yeye. Hakuna vikao, hakuna habari ya kamati ya michango ya ujenzi. Hii ndiyo tofauti ya nabii mkuu wa kizazi chetu na wale wengine. Hii ndiyo ambayo ni tofauti ya nabii mkuu na viongozi wa dini zingine. Wakati kwenye dini kuna michango, kuna harambee, kuna kukamata na mashati kweli kweli, lakini tunachojifunza hapa, jicho la askofu linaona nini? Linaona kiwanja kinachonunuliwa kikiwa empty kabisa, hakina chochote. Mheshimiwa nabii mkuu anatumia fedha nyingi sana kupata kiwanja, lakini anaanza ujenzi kutoka chini kabisa. Anaanza yeye ujenzi peke yake kwa gharama zake mwenyewe. Mwaka wa 2023 tunaweza tukaona upanuzi mkubwa sana na ujenzi wa mabilioni, kwamba anatumia fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba anajenga jengo ambalo ni kubwa la kimataifa, la kifahari, ambalo amejenga kwa gharama yake mwenyewe. Kitu ambacho nilikuwa nachunguza na kuelewa wakati wa ujenzi unaoendelea hapa kwenye Jengo la matamko, kwa sababu naliita jengo kwa sababu ni mjengo kweli kweli. Ni kwamba kutoka chini tofali, sisi wakati tumezoea kusimamisha tofali ili kujenga majengo ama nyumba zetu, hata serikali yenyewe inasimamisha tofali, hata kama ni nzito inasimamisha, lakini kwenye jengo la matamko Kisongo, tofali zimelazwa, zimewekwa kimlalo, zimewekwa kiubavu, kutoka chini mpaka juu matofali yanalazwa. Hii haijawahi kutokea. Niliwahi kusikia kwamba aliwahi fika injinia mmoja ambaye anahusika na majengo ya government sehemu hii, na akasema hata serikalini hawajengi kwa kutumia namna hii, kwa sababu ni gharama kubwa sana kulaza tofali kutoka chini mpaka juu. Ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Nabii Mkuu anapoamua kufanya jambo lolote, analifanya jambo la ufalme wa Mungu kwa gharama yoyote, gharama kubwa mno, kitu ambacho kitadumu vizazi na vizazi bila tatizo lolote. Sasa unaweza ukaona nyumba ameijenga, ameanzia chini kukiwa bila kamati, bila msukumano, anajenga kwa fedha zake mwenyewe. Na sikiliza, haina maana wakati jengo la matamko likijengwa kwamba mambo mengine yamesimama. Hapana. Ukienda mjini mwa Daudi utakuta kuna jengwa magorofa, utakuta ujenzi unaendelea wa kiwango cha juu sana. Lakini wakati huo huo utakuta bado support ya kusapoti watu mitaji, kusaidia watu usafiri magari, kusaidia watu bado inaendelea vile vile. Maana yake ni kwamba hakuna mahali popote pamesimama eti kwa sababu tu na Mheshimiwa Nabii Mkuu anajenga jengo la matamko Kisongo. Kila mahali panaendelea na bado anaendelea kulijenga jengo hili. Hatuwezi kufumbia macho kazi hii kubwa kiwango hiki tunapokwenda mwisho wa mwaka 2023. Nimpongeze sana. Nichukue nafasi hii kabisa kabisa kipekee kumpongeza Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani, kwa sababu ni mtu ambaye anatufanya tujifunze mengi kabisa kwake. Ni mtu ambaye anatufanya masikio yetu yatamani kusikia na kusikia habari anazozifanya yeye. Kwa hivyo tunapokwenda mwisho, nichukue nafasi hii kwa ujenzi huu ambao unaendelea, naamini watu wataona kuanzia mwanzo mpaka ambako sasa jengo limefikia. Na ninapofika mwisho tu niseme kwamba hata jengo ambalo linaabudiwa kwa sasa, hema hili ambalo tunaweza tukaliona hapa juu, bado ana mpango baada ya kukamilisha kule, ni kwamba hata hili nalo linakwenda kubomolewa. Kwa taarifa zake amesema litabomolewa bado, alafu atalinyanyua. Kwa hivyo ni kwamba kuna ujenzi wa kiwango cha juu sana unaendelea mahali hapa. Nimtakie, nimpe pongezi nyingi mno kabisa kabisa, na nimtakie msimu mwema wa sikukuu na heri za mwaka mpya, yeye na familia yake yote na familia ya Ngurumo ya Upako. Familia hii ya Nabii Mkuu ikalindwe na kutunzwa na kuhifadhiwa, kwa sababu 2024 tuna matarajio ya mambo makubwa zaidi ya yale. Amani iwe nanyi. Amen.